Mimi naitwa Patrick Ngayomela, mwendesha mashtaka wa idara ya uhamiaji mkoa wa Mwanza. Leo tulikuwa na shtaka namba 16 la mwaka 2022 dhidi ya Jamhuri na watuhumiwa 70, ambao katika hao 70 mmoja ni raia wa Tanzania na 69 ni raia toka nchini Ethiopia au raia wa Ethiopia. Washtakiwa hawa wamefikishwa leo mahakamani na kusomewa mashtaka yaliyowakabili. Washtakiwa 69 ambao ni raia wa Ethiopia tuliwashtaki kwa kosa la kuwepo nchini Tanzania na kuingia bila kibali chini ya kifungu cha sheria namba 45 kifungu kidogo cha kwanza I na cha pili cha sheria ya uhamiaji sura ya 54 ya mwaka 2016. Ni takwa la kisheria, lazima wanaposomewa mashtaka washtakiwa wasikie shtaka lao na waweze kulielewa na kuijibu mahakama. Lakini kwa washtakiwa hawa 69 tuliwasomea shtaka lao, lakini wameshindwa kulielewa kwa kuwa tuliwasomea kwa lugha ambayo ni lugha rasmi ya kimahakama ambayo ni Kiswahili pamoja na Kiingereza, lakini walishindwa kulielewa shtaka hilo kwa kuwa wao wanazungumza lugha iitwayo Amariki ambayo hiyo ni lugha ya nchini Ethiopia. Kwa maana hiyo mahakama ilijiridhisha kwamba walishindwa kuelewa kosa lao na kuandika kwamba hiyo ni plea of not guilty mpaka pale ambapo tutamleta mkalimani ambaye anaelewa lugha wanayoongea washtakiwa wote 69, ambayo ni lugha ya Amariki, ambayo huyo mkalimani atakuwa na jukumu la kutafsiri kutoka Amariki kuja Kiswahili na Kiswahili kuja Amariki ili haki iweze kutendeka. Shtaka la pili lilikuwa linamkabili huyu Mtanzania mmoja ambaye ni mwanadada aitwaye Tarika Alex Mlawa, ambaye yeye anashtakiwa kwa kosa la kupanga na kusaidia kuwatunza na kuwasafirisha kwa nia ya kuwasafirisha au wahamiaji haramu 69, ambalo shtaka hilo lipo chini ya kifungu cha sheria namba 46 kifungu kidogo cha kwanza D cha sheria ya uhamiaji sura ya 54 ya mwaka 2016. Mshtakiwa alisomewa shtaka lake ambalo ni kupanga na kusaidia kuwatunza na kusaidia, ambaye yeye mshtakiwa alikuwa na jukumu la kuwalisha. Alikiri kwamba alikuwa na jukumu la kuwalisha, kuwapikia na kuwatafutia vinywaji mbalimbali washtakiwa wote 69 au raia wa Ethiopia. Mshtakiwa alisomewa shtaka lake na alilielewa, lakini alikana kutenda kosa hilo. Hivyo mahakama ilienta pia plea of not guilty na kuamuru kupanga tarehe nyingine ya kutaja kwa shauri hili kwa kuwa upelelezi bado unaendelea. Na washtakiwa wote 69 wameshindwa kukidhi vigezo vilivyowekwa na mahakama ili waweze kupata dhamana yao, kwa kuwa shtaka waloshtakiwa nalo la kuwepo nchini ni shtaka ambalo linadhaminika, na kwa kuwa wameshindwa kukidhi vigezo vilivyowekwa na mahakama, basi washtakiwa wote wamerudi mahabusu mpaka tarehe 19 watakapofikishwa tena mahakamani kujibu shtaka, kusomewa shtaka lao upya, kwa kuwa leo wameshindwa kulielewa. Na mshtakiwa mmoja ambaye ni Tarika Alex Mlawa, yeye amepata wadhamini wawili ambao mahakama imejiridhisha nao na amedhaminiwa kwa wadhamini hao wawili ambao walidhaminiwa baada ya kutoa documents zao halali walizotakiwa na mahakama pamoja na kusaini bond ya kiasi cha hela kisichopungua milioni 1, na hivyo na yeye atafika tarehe 19 kuendelea na shtaka lake.